Na ikiwa ni siku ya maadhimisho ya watoto wanaozaliwa mapema kabla miezi 9, yaani watoto njiti katika kaunti ya Bungoma, wazazi na watoto hao wamezungumzia masaibu wanayopitia kulea wanao. Kulingana na daktari mkuu wa hospitali ya watoto ya rufaa ya Bungoma, Dickens Lubanga, kaunti ya Bungoma usajili watoto njiti wengi kutokana na visa vingi vya mimba za mapema. Daktari mkuu wa hospitali ya rufaa ya Bungoma, Simon Kisaka, anasema kuwa asilimia 75 ya oksijeni wanayonunua hutumiwa na watoto hao.
Wengi ambao wanavyozaliwa wakiwa na kabla siku zao hazijatosha inakuwa changamoto, kwa sababu wengi wanazaliwa na kilo hata 800 grams, wengine wanazaliwa na 1.2 kilos, wengine 750 grams, na hizo ni kilo ambazo ziko chini, kwa sababu scientifically zile lungs, mapafu yao hayajapata ile tunaita surfactant ile ya kuwasaidia ili waweze kusurvive, na kwa hivyo inakuwa gharama kubwa ili kumtoa hiyo kilo yake ya 800 grams hadi afike karibu kilo 3 ambayo tunaistahili kwa mtoto wa kawaida ambaye anazaliwa kabla siku hazijafika.
So my request is, number one, most important is IDs. Secondly, teenage pregnancies is a big challenge. And the consequence is clear. A good number of our newborns are from teenage mothers.
Ilibidi ni chip in kwa sababu ilikuwa watoto mapacha, mama angeweza kulea peke yake. Na watoto walizaliwa na mmoja alizaliwa na 1.2, mwingine akazaliwa na 1.1. So ikabidi niingilie kati nisaidie. Nikatoka hapo nikasukuma kangaroo. Nilikaa NBU wiki 3. Ambapo hata nikasukuma kangaroo, ilibidi huko natoa shati na unaweka mtoto kwa kifua so that again kilo usipomweka kwa kifua haiwezi gain kilo. So hiyo ndio challenge. Lazima ujitolee. Shati utoe uweke kando, ujitolee muhanga. Hiyo kuweka kwa kifua, unamweka kwa kifua alafu unafunga towel so that apate hiyo joto, ikuwe skin to skin. Hiyo heart ikipiga pia kwake inapiga, so that akifeel hiyo nini hiyo joto ana gain kilo. So ilibidi nifanye hivyo kwa mwezi moja, nikaa hapo kwa mwezi moja.
Hiyo dawa. Ndio maana tunasema kuwa kama serikali pia ingesaidia hiyo SHA ili kusaidia hao kina mama, kwa sababu kusema ukweli hawa ni watu wenye hezi wezana hizo bills za hii dawa ambayo ni. Nasema hivyo kwa sababu Linda Mama previously hospitali kama MTRH zingeweza kununua hii dawa kama surfactant. Saizi ukiangalia zile service ambazo ziko, naambiwa MCH service, maternal child and care. So inakuwa ngumu ya hawa watoto kusaidiwa kwa sababu hospitali mingi zitakuwa zinaona sasa hawa pesa ambazo zimeallocatiwa ni kidogo, so mingi zitakuwa zinakataa kuhudumia watoto. So tunasema kuwa kama ingesaidika kuwa hawa kina mama wasaidike, kwa sababu tunasema hiyo idadi inasababisha kifo zaidi kwa watoto.
So it's something that we really want the community, all the leaders to assist, and even the media. Let's sensitize. Let's end these teenage pregnancies, because they end up having a lot of complications to the mother and even to the newborns. So I think that's what I have for you today.